Bismillahi rahmani rahim. Anauliza muulizaji kwa kusema, kutokana na maradhi haya ya korona tumekatazwa na serikali yetu hapa tulipo kusali sala ya jamaa na pia sala ya ijumaa, kila mtu aswali nyumbani kwake. Je, kufanya hivyo inafaa? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Dhakarna fi maqasid ash-shari'ati hifdh an-nafsi, wa min hifdh an-nafsi aidan ib'aduha an mawadhi'i ad-darari. Tumetaja katika baadhi ya maelezo yaliyotangulia katika masala mengine swala zima la makusudio ya sheria katika kuhifadhi nafsi, na katika kuhifadhi nafsi pia ni kuepusha ile nafsi na mambo ambayo yanapelekea katika maangamizi. Walidhalik man'u ba'd ad-duwali wa nashru fatwa al-ulamai fi ba'd al-buldani al-islamiyyati al-arabiyyati hawla man' salati al-jama'ati wal-jum'ati hiya fatwa sahiha wa yajibu 'ala al-mu'minina aliltizamu biha. Kutokana hayo fatwa ya maulama iliyotolewa na pia uongozi katika baadhi ya nchi kwamba wanazuilia sasa kuswali sala za jamaa na pia swala ya ijumaa, kwa kuwa inakuwa ina wingi wa watu na ule ujamaa kuwepo wingi, basi fatwa hiyo ni fatwa sahihi na inalazimika kwa watu kuifanyia kazi na kuifuata fatwa hiyo. Lianna ad-dina inma shuri'a liajli daf'i ad-darari wa jalbi al-maslaha au jalbi an-naf', kwa sababu dini sheria zake zimekuja ili kuondosha madhara na ili kuleta manufaa. Na bila shaka man'u at-tajammu'ati yarfa'u dhalika ad-darar au ala aqalli taqdirin yuqallilu dhalika ad-darar, na kuzuia michanganyiko basi kunapelekea ima kuondosha yale madhara kabisa, au kwa uchache wa makadirio ni kwamba kunapunguza madhara yale. Kwa hivyo binadamu anatakiwa kuwa na ufahamu na adiriki makusudio ya sheria kwamba lengo ni kuondosha madhara. Kwa hivyo ikiwa mkusanyiko unaleta madhara, basi mkusanyiko huo inabidi uondoshwe, na wala sihofie kwamba itakuwa swala yake haisihi. Taban swala yake tasihi, kwa sababu yeye nia yake ni kuswali jamaa na kuswali katika hali ya kuwa katika msikiti, lakini dharura iliyotokezea imelazimisha hukumu kubadilika. Wa inda adharurati tartafi'u alahkamu, na katika nyakati za dharura basi baadhi ya hukumu huwa zinaondoka. Kwa hivyo hakuna kizuizi, bali tunawajibika kufuata hukumu hiyo, na hivyo kufanya si inafaa tu, bali ni wajibu. Ikithibiti kwamba kufanya hivyo kunaondosha madhara au kunapunguza madhara, basi lazima tufanye hivyo. Na katika hadithi amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la dharara wala dhirar, la dharara wala dhirar, hakuna kujidhuru wala kuwadhuru wengine. Kwa hivyo mwenye kufanya kinyume na hayo aliyopewa na utaratibu na viongozi, itakuwa yeye anajitia katika madhara kwa nafsi yake mwenyewe na pia kuwatia madhara wengine, pengine bila yeye kuwa anahisi kwamba anafanya jambo kubwa. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, huwa kadhania jambo hilo ni dogo sana, kumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa, inopelekea kujiangamiza nafsi yake mwenyewe kwa mkono wake au kuwasababishia wengine madhara kwa kuwepo yeye katika hali ya wingi. Kwa hivyo yote hayo yanatakiwa kutii amri hiyo na kufuata tunavyoelekezwa na wale wataalamu katika fani hiyo ya utabibu na fani pia ya sheria. Wallahu ta'ala alam. Muomba Allah mtukufu atuepushe na maradhi hayo na aondoshee ndugu zetu wote katika ulimwengu mzima maradhi hayo ya corona virus COVID-19. Wallahu ta'ala alam.